Ambalo ndilo Nasreddine amelalamika kwamba haikuwa kona na amewasihi waamuzi wamwombe Mungu, yani waamuzi wanasemaje, wa kumwogopa Mungu eh.
Wawe kumwogopa Mungu. Nadhani ile ni shida ambayo Yanga ako nayo for so long. Ukiachana na kwamba ni kweli mpira Lomalisa kuugusa na haukupaswa kuwa kona, lakini walikuwa na nafasi ya kuzuia. Ni same applies kama vile kwenye mchezo wa Yanga na Azam tu.
Yeah.
Kama utakuwa unakumbuka vizuri. Azam nao walikutana na same scenario, Yanga akapata kona ikapigwa, wakaokoa rebound, Fei akapiga rebound goli. Kona wao Yanga walikuwa na nafasi ya kucheza ile kona, watu wote wakiwa kwenye box lao, na ikaanzishwa short corner. Morocco kaenda kutaka kukava, lakini alikuwa amechelewa, kwa imepigwa cross, mtu anaenda kupiga free header. Yale ni matatizo ya Yanga kwenye set piece every now and then. Kuna wakati nilisema shida ya Yanga kwenye set piece imefikia kwenye stage ya aibu kwa timu kubwa kama ile. Sisemi kwamba hawapaswi kufungwa goli la set piece, lakini yamekuwa ni mengi kwa timu kubwa kufungwa idadi ile ya set piece. Na set piece sio swala la kimo, sio swala la nini, kwa sababu ni mpira ambao unazuiliwa na watu wote ndani ya box. Mnajipanga vipi? Natafuta goli la set piece ambalo Yanga kafungwa kwamba kulikuwa na mtu kazidiwa kuruka kichwa.
Yeah.
Mostly utakutana na free header nyingi mno, utakutana na free header iko hivyo. Sasa Nabi namuelewa concern yake ya kwamba haikuwa kona, lakini bado uzembe wa Yanga ufutiki kwenye swala.
Ulipaswa ku
Bado walikuwa na uwezo wa kucheza ule mpira, kudefend much better, kwa sababu ukiangalia kwenye box kuna wachezaji wengi sana wa Yanga. Inonga anatoka nyuma, Inonga hakusimama ila alienda kuattack ule mpira.
yeah.
Na wakati kabla kona haijapigwa, mtu ambaye alikuwa na mark Inonga alikuwa ni Aucho, ndio alikuwa akasimama naye. Lakini Aucho akamruhusu Inonga aondoke kwa ajili ya kukimbia kwenda kwa attack space, yeye bado kasimama katika lile eneo ambalo kamesimama mwanzo na Inonga. Kwa hakwenda na Inonga, kamwacha Inonga anakuwa free. Inonga kaenda kumkuta Lomalisa.
Alimkuta Lomalisa.
Lomalisa naye akiusubiri mpira umfikie ili acheze.
Yeah.
Alafu sasa mwenzake kaenda kuattack kabla. Kwa nadhani ni matatizo ambayo wako nayo since. Siwezi kuzungumzia sana kwenye kona, though it's true kwamba hakugusa, lakini walikuwa na nafasi ya kuzuia vizuri zaidi kuliko kile ambacho wamekifanya.
Kwa kosa.